Safu kama zinatosha, twende kwa wiki 3, 5, 7, 5 kama zinaenea tukae kwenye 5. Naam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ada ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla ya kusalia jeneza anauliza masahaba zake, je, huyu ndugu yenu alikuwa na deni? Kama masahaba wakisema ndio, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa pembeni, alafu anamwamsha mtu asalie, aongoze ile sala ya jeneza. Maana yake ni Mtume kuonesha kwamba deni ni haki ya mtu, ni kati ya mtu na mtu. Na akashauri yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anapolala basi kwenye mto wake vitu viwili visikosekane: madeni anayodai na anayodaiwa na usia, kwa sababu ni wakati wote linaweza likatokea lolote. Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu, mtu aondoke tayari haki za watu ameziweka wazi. Kwa hiyo lakini pia na usia wake. Sasa tupate sura hiyo kisha maneno, kama kuna mtu alikuwa akimdai ndugu yetu Mzee Athumani, basi anaweza akajitokeza akaiona familia kaka wa marehemu, na kama kuna mtu pia alikuwa anadaiwa, nayo ni vizuri pia akaonana na familia na akaeleza. Kwa upande wa kudaiwa, sio haihitaji sana ushahidi, si wewe mwenyewe unakiri nadaiwa. Lakini kwa upande wa deni, manake ni rahisi kusema yeyote anaweza kudai, lakini ukiwepo ushahidi inakuwa ni jambo jema zaidi inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. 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 الحمد لله.
Ni hesabu ambayo ilikuja.
Sababu kwanza unaangalia distance unapochimba. Yaani ingie nini hapa? Kama tulijua kuweka zile mbao
Nifunike.
kwa tulifunika mbao maji yenyewe fika. Juzi tulikuwa Mwazezema hapa. Asili.
Mwisho mwisho. Mwisho kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukiangalia wakati ni muda wa swala la asri, so tunachokiomba ni kwamba wakiwa tunatoa taarifa turudi baada ya sala la asri, wote turudi pale, tutakuwa tuna kisomo pale nyumbani kwa marehemu, na pale ndio pia baada ya kisomo tutatoa nasaha za kuhusiana na safari ya umauti. Kwa muda umetutupa mkono, hatuwezi hapa kuzungumza chochote. Hapa itakuwa ni dua ataiongoza Sheikh Zaid, alafu kisha tuwai swala ya alasiri.
إلا الله أكبر الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. لا إله إلا الله أكبر الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر.
وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه.
Isa Abdalla.
اللهم اغفر له وارحمه.
Abdurrahmani Saidi, Juma Modu, Muhammad Abdurrahman, Mwanahamisi Athmani, Mwajabu Abdurrahman, Zawadi Abdurrahman, Zainabu Abdurrahman, Hawa Ramadhani, Mariam Shaabani, Khadija Shaabani.
اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اغفر له وارحمه. اغفر له بالماء والثلج ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب من الدنس، وأدخلهم الجنة وأعيذهم من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. أما بعد، wa madhehebu zote tuliokusanyika siku ya leo kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu Bwana Athumani. Nimesimama hapa kabla sijamuomba msemaji asimame kuzungumza kwamba leo hii baada ya kuzika tumefanya kisomo hichi na kisomo cha pili, na matangazo ya kesho hatuna cha kumpa baada ya kuondoka kwake ila ni kumwombea dua. Kwa hiyo nitawaomba wenye mapenzi mema wote tukutane kwa ajili ya kuendelea na dua. Na kwa kuwa siku ya leo karibia wote tuna majukumu tuliyofanya, na mwenzetu Sheikh Msafiri alijua kwamba tunazika baada ya asri, kaja kwa muda huo au alikuwepo? Ala, basi inshallah ni kuombe uzungumze, maana pale walikuwa watu wengi sikuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallama wa ba'du. Niliwahi ratiba, labda wale wengine wasogee kwenye turubai, maana hakuna namna, ndio neema yenyewe, ndio neema ya mvua. Niliwahi mazishi, Sheikh Zaidi alinipigia simu akaniambia, bwana, ratiba imebadilika kwa kuhofia kwamba inawezekana tukisema baada ya ikatokea mvua tukajikuta tumeshindwa kufanya ibada kwa muda tuliokuwa tumepanga. Kwa hiyo wafiwa wakaona jambo lile lifanyike kabla ya sala ya alasiri, na nilishiriki ibada ya seme maneno machache. Wanasema yati insanu bila shay'in, mwanadamu anakuja duniani bila kitu. Yati insanu bila shay, anakuja duniani bila kitu, hata jina analipatia duniani. Ukishazaliwa watu wanaanza kufikiria sasa, tumuite nani? Mwiteni jina la babu yake, mwiteni jina la shangazi yake. Yati bila shay'in thumma yas'a min ajli kulli shay'in. Baadaye sasa huyu mwanadamu anaanza kuhangaika kwa kutafuta kila kitu. Yas'a min ajli kulli shay'in, anahangaika huku na huku huku na huku kwa ajili ya kutafuta kitu. Yas'a min ajli kulli shay'in, anahangaika kutafuta kila kitu, anataka kila kitu. Akipata kitu kimoja aridhiki nacho, anataka kitu kingine. Ana nyumba moja anahangaika kupata nyingine, ana nyumba mbili anahangaika apate tatu, ana gari moja anahangaika apate nyingine. Anahangaika min ajli kulli shay'in, ili apate kila kitu. Una magorofa, una magari, una mashamba, una kila kitu. Thumma yatruku kulla shay'in, alafu kisha anaviacha vyote vile vyote alivyohangaika, ama kwa njia ya halali au haramu kuvipata, vyote anaviacha. Yaani kuna mtu anahangaika kwa ajili ya kutafuta mali, anageuka kuwa jambazi. Anakuwa jambazi kwa kuvizia mali za watu, na wakati mwingine mpaka anaua ili tu apate kila kitu.
Lakini sasa anaviacha vyote, anaviacha vyote. Halafu siku ya Kiyama sasa anakuja kuhesabiwa kwa mali yake yote. Maanake unyayo hautaondoka siku ya Kiyama, ila mtu anaulizwa maswali manne, si ndio bwana? Umri wake aliumalizaje? Kwenye swala la mali kuna maswali mawili, A na B. Kwenye mali kuna maswali A na B, si ndio bwana? Min kwanza aliipataje? Unaulizwa kwanza uliipataje? Ulihangaika ili uwe na kila kitu, sawa bwana, kwa njia ya halali na kwa njia ya haramu. Sasa unakuja kuulizwa kwanza hiyo mali siku ya Kiyama, unaulizwa na Mwenyezi Mungu uliipataje? Utajibu uliipata kwa kupitia damu za watu. Maana leo tunasikia sikia hadithi za watu, Allahu aalam, yanasemwa. Unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu unakuta toto linatema udenda, alafu wazee pembeni wanakwambia baba yake yaani sione ile mali ile, sione ile mali kule mjini, ndio huyu mtoto. Sasa una raha gani ya mali ambayo umeligeuza toto lako ndio ndota, mwanao wa kumzaa, mwanao wa kumzaa? Maana hadithi za mali mjini ziko hivyo. Kwa hivyo usione watu wana mali tena, usione watu wana mali hapa. Kama hakutumia bunduki kuipata, ametumia mwanaye kumtoa kafara mama yake mzazi, kumtoa kafara sijui nani. Siku ya Kiyama unaulizwa kwanza, hiyo mali yenyewe umeipataje? Kwanza ndio jiandae. Umemtoa mwanao kafara, anatema udenda, sijui imekuwaje, lakini sasa na umekufa umeiacha, umekufa umeiacha hiyo mali. Siku ya Kiyama unaulizwa umeipataje, na baada ya kuipata uliitumiaje? Uliitumia kwa njia ya halali? Maana kuna mtu hajihisi kama ni mtu mpaka awe na kitu. Kwamba sasa akiwa na kitu ndo anajiona naye mtu sasa. Anageuka kuwa fedhuli. Wakati alipokuwa maskini alikuwa mstaarabu, ana heshima sana, majibu yake mazuri, lakini baada ya kupata sasa ndio kageuka kuwa fedhuli. Unamkumbatia yeye, unamhaki maskini kwa heshima na adabu zote, yeye wote mkono hakupi wote, anakupa kipande kwa mkono, kwa sababu hustahiki, una hadhi, na pengine anahisi utamwambukiza bakteria na maradhi haya ya kipindupindu, basi tafrani tu, kwa sababu amepata, lakini anaviacha vyote, na siku ya Kiyama atahesabiwa juu ya vyote. Hakuna ndugu yetu huyu kwenye sanda pale, umeona sisi Waislamu tunazika wote sanda ya kitambaa hicho. Hata yule ambaye pengine ni mwokota makopo akifa ana haki ya kuoshwa na kuvishwa sanda, anavishwa ile sanda nitakayovaa mimi. Mwenyekiti meya wetu mstaafu mwenyewe nikimsema aliyoko ataona labda nimekusudia. Sanda ni hiyo hiyo. Yuko mtu anasema aliwahi kwenda makaburini, anasema ataitu kubura fanadaituha fa aina almu'azzam wa aina almuhtaqil au almuhtaqil, yote sawa. Kwamba nilikwenda makaburini nikaanza kunadi aina almu'azzam, wako wapi waheshimiwa pale, wako wapi marais pale, wako wapi mahakimu, wako wapi wananchi, wako wapi watuhumiwa? Anasema kila nikiita waheshimiwa waliolala pale ninaowajua, na isikie tu sauti yangu mwangu tu, unakwenda na unarudi, hakuna anayeitika. Na isikie tu sauti yangu, nenda makaburini pale, wamelala watu wa kila namna. Makaburi yetu ya Mkunane yuko Mufti Issa Shaaban Simba, kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa Kiislamu katika taifa letu, amelala na wako wa aina yake, wako matajiri wa mji huu unaowajua wewe, wamelala pale. Wako wachawi waliotisha watu kwamba haulioni jua la kesho, wamelala pale. Wako waheshimiwa unaowajua wenye nguvu zao, wamelala pale. Nenda kawaite kama kunaitika, na ukifungua utakutana na mifupa tu. Ukifungua utakutana na mifupa tu. Hakuna. Ni sauti yako tu unaita fulani, unaisikia ndio inayorudi. Hakuna anaitika, wote wako kimya. Hakimu na anayehukumiwa, rais na wananchi wake, wote wako kimya, hakuna anayeweza kuitika.
Kwa hiyo mwisho nisikuchosheni, mambo ni mengi, lakini mwisho tunachosema yuko maneno anayosema Imam Ali, sio nasemaga sana haya maneno, lakini tukumbushane, na nayasema kwa sababu ya mazingira ya msiba wenyewe. Imam Ali anasema kaifa yatakabbaru man kana awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa. Vipi mtu ajivune, vipi mtu aringe kwa cheo chake, kwa mali yake, kwa madaraka au kwa nafasi aliyonayo, wakati mwanzo wake ni manii. Mwanzo wake ni manii, ni maji yale ambayo pengine ukiona kwenye nguo yako unaivua, ndio asili yako. Hakuna mwanadamu ambaye yeye amezaliwa kutokana na mchanganyiko, matirio yake ni tanzanite, almasi na dhahabu. Wote matirio yetu ni hayo. Maji, Mwenyezi Mungu anasema maji dhalili, min ma'in mahin, maji dhalili kabisa, ukiyaona mwenyewe unayadharau. Ndio mimi na wewe tumeumbwa kwa maji hayo. Alafu anasema wa akhiruhu jifa, unaringa wakati mwisho wako ni mzoga wenye kuruka. Wote hapa, wote. Ukiamka asubuhi, kabla tu ya kifo, ukiamka asubuhi huwezi kumsemesha mkeo au mpenzi wako kwa kuelekeana, kwa sababu tayari kinywa kinatoa harufu asiyoipenda. Na bado ukifa, baada ya masaa machache tu, masaa machache tu unanuka. Unaringa nini kwa nafasi yako? Unaringa nini kwa mali yako? Wewe ni nani? Kiumbe dhaifu kabisa. Pumzi ya siku mbili tatu isikufanye ukajiona wewe ni hakuna, hakuna, hakuna. Tunaringa bure kwa vyeo vyetu na kwa nafasi zetu na tunawadharau watu. Yuko siku moja alikuja katibu mkuu wetu wa BAKWATA kwenye maulidi yetu ya mjini kati. Maulidi yetu ya mjini kati alisema maneno napenda niyarudie, kwamba mkijiona wewe uko juu, kuna yupo aliye chini. Huyu ndio akufanya wewe uwepo juu. Asipokuwepo huyu, wewe hapa haupo. Upo hapo unapojiona uko juu kwa sababu yupo wa chini aliyekufanya uwepo hapo. Asipokuwepo huyu, wewe haupo hapo. Tunajisahau. Namalizia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri kwenye dua tunayoomba baada ya kufiwa tunasema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Allahumma la taftinna, Allahumma la tahrimna ajrahu, Mwenyezi Mungu usitunyime malipo yake huyo maiti wetu, wala taftinna ba'dahu, na wala usitufitinishe baada yake. Familia nyingi zinaingia kwenye migogoro baada ya mtu kuondoka. Yuko mzee ni shekhe huyu, Sheikh Ali Machibya, kaka yake marehemu. Mahusiano yeye na familia ya upande wa mdogo wake yalikuwa mazuri, lakini inawezekana baada ya kufa kuna watu ambao kuonekana kwenye matatizo, wanaonekana kwenye mgao wa mali. Wakati anaumwa hatukuwaona ndugu, wakati anahangaika hata simu hatukuziona, lakini ni ndugu yake sasa anatoka Kiteto. Zinaingia kwenye mgogoro familia kwa sababu ya mali. Wanarogana watu mjini huko, tuna lazima tuuze hii nyumba, msipouza unakufa. Haya, umemuua sasa huyo yule mwenye nayo kaiacha, wewe utabaki nayo milele. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Amepata faida ya haya yaliyozungumzwa bila kujali imani, yanagusa moyo wa kila mmoja kati yetu. Niliomba na familia nitoe shukrani kwa tukio la leo. Mmeacha shughuli zenu tangu asubuhi mpaka muda huu, tumeshiriki katika mazishi. Pamoja na shukrani hii na haya yaliyozungumzwa, sasa tunakuruhusuni tukaendelee na majukumu mengine, lakini tunakumbusha kwamba kesho kisomo kinaendelea, na baada ya kisomo na ya serikali, salamu za viongozi. Haya, sasa si hiyo nani itifaki sina, nani anaongea? Amisaji bwana, kwamba kuna itifaki ya viongozi. Huyu bwana alikuwa mtumishi na tunao viongozi hapa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimepewa nafasi hii kuwaomba wenye salamu za rambirambi basi waje wazungumze, na kama wanacho watatoa kwa familia. Nikuombe Mstahiki Meya wa Manispaa ya Shinyanga. Karibu.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu na imekuwa ni neema kwamba tumeweza kumsindikiza. Na niseme kwamba ndugu yetu alikuwa ni mtumishi wa umma, amehudumu kwa uaminifu kwa muda mrefu na tumeshirikiana naye kwa mambo mengi sana, lakini zaidi pia alikuwa ni mkazi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kwa hiyo kwa niaba ya halmashauri na sisi tunasema pole kwa familia, pole kwa ndugu na jamaa na marafiki kwa mahusiano ya kimwili ambayo alikuwa nayo hapa duniani katika uhai wake. Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Nimemsikia Sheikh Ismaili amegusa maeneo yote ya kibinadamu. Kwa mimi niseme tu tuendelee kujipa pole na saa ile inatosha kabisa. Asante sana.
Nimeambiwa kuna watu kutoka idara ya ardhi,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waheshimiwa mashehe, stahiki meya, viongozi mbalimbali mliohudhuria, ofisi ya ardhi mkoa wa Tabora ikiongozwa na kamishna ndugu yangu Huseni, mabibi na mabwana, ofisi ya ardhi ya mkoa wa Shinyanga tunachukua nafasi hii kutoa salamu zetu za rambirambi kwa kuondokewa na ndugu yetu Bwana Athumani Issa Machibya ambaye aliungana na ofisi yetu baada ya kuwa amestaafu kutoka kwa mkurugenzi wa Shinyanga. Baada ya hapo tuliungana naye nadhani kwa 2021 mpaka mauti ilipomkuta. Tumeishi naye vizuri kwa alikuwa ni rubani mashuhuri, tekeleza mambo yetu kwa ufanisi sana. Tumesafiri kwenda mbalimbali, na kwa kweli alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa kweli marehemu Athumani Issa Machibya alikuwa na mchango mkubwa sana katika kutekeleza shughuli zetu katika ofisi ya ardhi ya mkoa. Sisi tumempoteza wenzetu, tumepoteza nguzo muhimu sana, na kwa kweli tunafikiria namna gani itakavyokuwa ni kuziba pengo lake, lakini mapenzi ya Mungu kwamba Mwenyezi Mungu kampenda, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na kama ofisi tumekwisha toa rambirambi zetu na tumemkabidhi kaka marehemu ndugu yetu Sheikh Ali Machibya takriban kama shilingi 600,000 hivi. Tuko pamoja, huu msiba ni wa kwetu sote pamoja, na nimwombe tu Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo wa subira ili jambo hili lipite salama. Kwa machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dereva wa manispaa alipokuwa akifanya kazi kabla ya kustaafu, mwakilishi wa madereva wa manispaa alipokuwa akifanya kazi kabla ya kustaafu marehemu.
Kwa niaba ya madereva, lakini kwa niaba ya watumishi wenzangu wa manispaa ya Shinyanga, niseme kwamba marehemu tulifanya naye kazi na akastaafu, lakini kwa jinsi tulivyofanya naye kazi tumefanya kujichanga na tumekabidhi salamu za rambirambi zetu kwa mjane shilingi 403,000. Asante sana.
Ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Majengo. Mke wa marehemu ni balozi wa Chama cha Mapinduzi, pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi la Majengo. Karibuni.
Ndugu zangu waombolezaji, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Majengo, nimesimama hapa, tunamkabidhi kwa utaratibu wa dini ya Kiislamu. Wanaume huwa waende kumkabidhi mfiwa. Sasa nampa mwakilishi wetu wa chama ambaye ni katibu wa tawi aweze kuwakilisha mchango wetu. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa mwisho ni mwakilishi wa familia ya marehemu Mzee Jumbe Wiswa aliyowakilisha na maki hii, naye atoe salamu za rambirambi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya familia ya ndugu James Jumbe Wiswa, naomba kukabidhi rambirambi.
Tunamalizia na Nzengo, mwenyekiti wa mtaa, karibu.
Ndugu waombolezaji, assalamu alaikum. Ndugu wapendwa waombolezaji, nawashukuru sana wapendwa mliofika kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu. Tunasema asanteni sana, lakini mchango bado unaendelea kwa ajili ya Nzengo, tutaukabidhi.
Kazi niliyokuwa nimepewa nadhani nimeimaliza. Sasa nirudishe nafasi hii. Nadhani hapo ndio ilikuwa mwisho wa shughuli zetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Tutaonana kesho baada ya swalati la asri kwenye dua, tukijaliwa inshallah.